Yaumu Arafata, siku ambayo ni ya Arafa, yaumu litqi minan nari wal maghfirati lisayiat, ni siku ambayo watu wanakwenda kuachwa huru na moto na watu wanakwenda kusamehewa makosa na madhambi yao ndani ya siku hii. Wa fi hadha alyawm, na katika siku hii ya Arafa, yakthuru utaqau llahi minan nar, inakithiri kwa wingi watu ambao wanawachwa na Allah subhanahu wa ta'ala huru na moto. Wayajudu fihi rabbuna ala ibadihi almu'minin, na anafanya mambo mazuri kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ambao ni waumini. Wayubahi bihim malaikatahu almuqarrabin, na Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kujisifu kwa wale malaika wake ambao kwamba ni wakaribu. Siku ambayo ni ya Arafa, siku ambayo mahujaji wamesimama katika viwanja vya Arafa, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa karibu na ummati Muhammad, anakuwa karibu na waumini wale. Allah subhanahu wa ta'ala anajisifu kwa malaika wake kwa kupitia wale ambao ni watu wema, wameacha shughuli zao, wameacha makazi yao, wameacha biashara zao, wameacha familia zao, wameacha kila aina ya kitu katika hii dunia, wakaamua kwenda katika sehemu ile ya haji. Wakati wanasimama sehemu ya Arafa, Allah jalla fi ula anajisifu kwa malaika wake kwa kupitia waumini ambao wamekuja kuifanya ibada ya haji. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma min yaumin akthara min an yu'tika Allahu fihi 'abdan minan nari min yaumi Arafata. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna siku ambayo kwamba kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha huru waja wake na moto ndani yake kama mfano wa siku ya Arafa. Siku ya Arafa ndiyo siku pekee, ndiyo siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha waja wake wengi huru na moto. Wa innahu la yadnu, na hakika ya Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na waja wake wema hawa. Allah subhanahu wa ta'ala anateremka mpaka katika mbingu ya kwanza ili awe karibu na waja wema hawa ambao wapo katika viwanja vya Arafa. Thumma yubahi bihimul malaikata yaqul, kisha hapo Allah subhanahu wa ta'ala anajisifu kwa malaika wake akiwa anasema, ma arada haulai, wanataka nini watu hawa? Sio kwamba anawauliza malaika ya kwamba Allah hajui, hapana. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila kitu, kile ambacho kipo na kitakuwepo na kitaendelea kuwepo na ambacho hakitakuwepo. Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Anawauliza malaika, ma arada haulai, watu hawa wanataka nini? Bila shaka wamekuja kuutafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1348. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5796. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwaambia malaika wake, ishhadu malaikati, shuhudieni malaika wangu, anni kad ghafartu lahum, hakika yangu mimi Mola wao nimewasamehe waja wangu wema kama hawa. Wapenzi katika imani, Hadithi hii ameisahihisha Sheikh Albani fi sahihi Targhib kwa nambari 1154. Ni nani ambaye hataki ubora huu? Ni nani ambaye hataki fadhila hizi? Kama unahitaji fadhila hizi, ni kwa nini mpaka leo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa uwezo wa kuweza kufika katika viwanja vya Arafa, lakini kila siku mwanadamu huyu anatia siku, anasema mwakani nitakwenda. Mwaka ukifika anasema mwakani nitakwenda. Mwaka ukifika mwakani nitakwenda, mpaka mtu huyu anafikia mahala anakuja kuhifadhiwa katika tumbo la ardhi. Wapenzi katika imani, yoyote ambaye atakuwa na uwezo wa kuenda haji, yoyote ambaye Allah jalla fi ulah atampa mali kwenda kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya hija na asiende, wala hana sababu ya msingi ya kisheria, ajue hili ni sual anatakiwa ende akalijibu amama Allah. Kwa nini Allah alikupa uwezo? Kwa nini Allah alikupa mali? Kwa nini Allah alikuwezesha na wala hukutaka kuitekeleza nguzo mojawapo katika nguzo ya Uislamu ambayo ni nguzo ya ibada ya